Na kaunti ya Machakos imejiunga na ulimwengu hii leo kuadhimisha siku ya walio na ugonjwa wa kifafa, huku Wakenya wakitakiwa kujitokeza kupata tiba kwani tiba ipo. Waziri wa afya katika kaunti hiyo Daniel Yumbya aliwaongoza wakazi katika msafara wa matembezi kutoa hamasa kwa umma kutowatenga wale wanaougua kifafa. Naye mkurugenzi wa shirika linaloshughulikia maslahi ya watu ambao wanaishi na ulemavu hapa nchini Patrick Gechu amesema ipo asilimia kubwa ya hadi 80 ya wenyeji ambao haijafikiwa na jinsi ya kujikimu iwapo watajipata na ugonjwa huu, na kwa juhudi za wataafikia malengo yao ili kuona kwamba hawapati taabu na ugonjwa huu.
We Ngulelu ni Eneyo ba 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 mindoni ba.
Kama mnavyojua, epilepsy is a neurological disorder. Well, basically is a brain condition. And there are so many causes of epilepsy. Kuna mingi sana. Kuna zingine drug misuse, kuna zingine kama kuanguka, unaguzwa kichwa. Anything that can harm your brain it can cause epilepsy. And by the way, epilepsy can affect you at any age.
Nimeweza kusoma mambo mawili matatu. Jambo la kwanza ni changamoto kwa serikali zetu za kaunti, kwa sababu tumejua na nimejua kwamba mtu wa bodaboda ako hatarini sana ya kuwa anaweza patwa na huu ugonjwa wa kifafa. Sababu namba 1, ukiangalia sehemu ambazo tunafanyia kazi hazina shades. Mara moja mara mbili nimeona watu wa bodaboda, mtu akipigwa na kuchomwa na jia inafikia, anajua inafikia kiwango cha hata kuanguka na kuzirai, na katika hiyo hali hata mtu anaweza kuwa mishipa labda imepasuka. Na kwa ile mara mingi we try to assume things, inabaki huo ni ugonjwa na umebaki, na ya mwisho inageuka kuwa kifafa.
Na mwenyekiti wa